Wizara ya Afya imeondoa masharti ya kuvaa maski katika maeneo ya hadhara. Hatua hiyo imeafikiwa kutokana na kupungua kwa maambukizi ya virusi vya korona kwa kiwango kikubwa. Raquel Muigai anatufungulia jamvi la Nipashe hii leo.
Miaka 2 tangu mtu wa kwanza kuambukizwa COVID-19 nchini Kenya na baadaye watu zaidi ya 5,000 kufariki huku wengine zaidi ya 100,000 wakiambukizwa, Wizara ya Afya inasema kuwa Kenya imepambana na ugonjwa huo vilivyo.
Our positivity rate has remained below 5% over the last few months. But of particular importance for us is that in the last 1 month, that is, since the 10th of February 2022, our positivity rate has been below 1%.
Ndio maana Wizara ya Afya imeona vyema kubadilisha mikakati ya hapo awali ili kuwafaa Wakenya wakati huu.
The mandatory wearing of face masks in open public spaces is now lifted.
Hata hivyo, yapo maeneo ambayo unahimizwa kuvaa barakoa.
Inside the matatu, inside the train, inside the plane, you are required to have a face mask on. I once again, and I repeat, encouraged to wear face masks while inside indoor functions. Sanitizing and hand washing should be made normal practice.
Tangazo hilo likiibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya.
Kila wakati unaenda supermarket, hata hujajitayarisha pale nje, lazima uwe na shilingi 10 ya kununua mask. So imekuwa ni budget ingine imekuwa.
Ilikuwa zinanisinya kunikata masikio huku, kunini midomo, kunichoma midomo, haikuwa ikinifurahisha. Na wakati nimetembea nimebeba mzigo mzito, nasikia kupumua ikiwa na shida.
Kwa inasaidia sana kwa sababu mara mingi tulikuwa tunapatwa na homa hata hii ya kawaida, lakini tangu tuanza kuivaa hatimaye homa hata hii ya kawaida itupati.
Kama unajua mahali hakuko crowd, unaweza tembea bila mask, lakini ukiona mahali kuko congested, ni vyema tuweke mask.
Kando na suala la barakoa, Wizara ya Afya imesema kuwa mikusanyiko katika maeneo ya ibada au mikutano ya moja kwa moja irejee kikamilifu, mradi tu wanaohudhuria wawe wamechanjwa dhidi ya COVID-19. Hii ikiwa pia katika sekta ya uchukuzi. Na kwa kuwa wengi wanaougua COVID-19 hawana dalili za kuwa na joto jingi mwilini, matumizi ya kipima joto mwilini kabla ya kuingia eneo lolote yameondolewa pia. Katika masuala ya wale wanaopatikana na virusi vya COVID-19,
All quarantine is to be stopped with immediate effect. This applies to both vaccinated and unvaccinated persons. Positive asymptomatic cases need not isolate but shall be observed for 5 cases and return to work thereafter without the need for further testing. The return to work after isolation for those who may have been symptomatic must always take into consideration the individual's clinical status.
kwa wale wanaosafiri, iwapo umechanjwa kikamilifu, hutalazimika kupimwa COVID-19. Hii ikiwa pia kwa madereva wa malori ya trela kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Iwapo unaingia nchini na hujapokea chanjo, utalazimika kuwasilisha kipimo kinachoonyesha kuwa huna COVID-19, kipimo kilichochukuliwa chini ya saa 72 tangu kuwasili kwako nchini.
Tulikuwa tumeathirika sana, na kwa wakati huu watu wanaweza kuendelea na biashara zao kama kawaida.
The measures that we have announced today may be reviewed at any time.
Kwa sasa muungano wa viongozi wa kidini unatarajiwa kutangaza mikakati itakayofuatwa na washirika katika maeneo ya kuabudu. Licha ya kuwa sio lazima uvalie barakoa, jukumu sasa limesalia kwako Mkenya kuhakikisha kuwa umepokea chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Raquel Muigai, runinga ya Citizen, Nairobi.